Karibu kwa dakika 30 ya habari, uchambuzi, maelezo na vile vile michezo. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji ni Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Caroline. Tukianza ni kwa waziri wa usalama wa taifa Dr. Fred Matiang'i ametilia shaka wanakotoa pesa wanazotumia wanasiasa kufadhili kampeni zao miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu.
Matiang'i amesema walanguzi wa pesa wanatumia kipindi hiki cha kampeni za kisiasa kusambaratisha mchakato wa uchaguzi, akitoa wito kwa taasisi husika kudhibiti kuwa macho.
Waziri wa usalama wa taifa Daktari Fred Matiang'i alikuwa mjini Naivasha kwa kongamano la kitaifa la kila mwaka kuhusu mageuzi katika mfumo wa haki. Na ni hapa ambapo waziri alihoji chanzo cha pesa baadhi ya wanasiasa wanatumia wakati wa kipindi cha kampeni za uchaguzi mkuu.
We need to relook at the law and see how best we can support IEBC and law enforcement agencies to enforce campaign financing regulations. Because the amount of money being spent in the campaigns out here is incredible and totally crazy. We are going to have an unprecedented case of voter bribery in Kenya during these elections.
Waziri alionya kuwa nchi imo katika hatari kubwa ya wahalifu kuingia ofisini kupitia ulanguzi wa fedha, akisema wakati umewadia kwa sekta husika kushirikiana kutokomeza mtindo huo.
If we are not very careful as a country, we are going to launder into elective institutions drug dealers, criminals of unprecedented standards. They are all going to be in our elective institutions. And when they arrive there, you know what they are going to do in terms of compromising the integrity of those institutions, that we will end up with up to 40% of holders of elective office being very well known and established wash wash dealers, or the people on Mr. Kinoti's radar are the leading candidates in some constituencies and in some areas.
Na ili kuhakikisha kuna usalama wa kutosha wakati wa uchaguzi, waziri alisema serikali imewaandaa maafisa 10,000 wa polisi watakaopelekwa sehemu mbalimbali nchini. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amewahakikishia Wakenya uchaguzi huru na wa haki, akiongeza kuwa tume hiyo imejiandaa kikamilifu kwa uchaguzi huo wa tarehe 9 mwezi Agosti.
Insisted that parties must then ensure that the lists they submit to us must be gender compliant. As of midnight last night, 78 political parties had complied out of 81. So we have 3 who are yet to comply.
Naye Jaji Mkuu Martha Koome alitoa wito kwa mashirika yote husika kuheshimu haki za binadamu yanapotekeleza majukumu yao.
Those of us who have been given the privilege and the responsibility of serving Kenyans in the justice sector do so and do so with a human rights perspective, always asking ourselves if we were the ones who are the victims or even who are the perpetrators who are in the justice system, what would we expect?
The increasing cases of victim families decrying enforced disappearances, for example, and the River Yala situation is also evidence of a criminal justice system that is critically violating the rights of the accused. It is instances such as this that breed great distrust in criminal justice actors from the public.
Nancy Okware, Darubini.